Bebusi. Wambilianga.
Yes.
Nakwambianga ukitaka kupendwa pendeka bana. Unaona maromansi venye zinaendelea? This wife of mine is so caring.
I see. Naona.
Hata anafanyanga mimi ndevu si rahisi mechu, mwili ni soft. Anashika tu kushika. Wambilianga. Hata waisi penye unatoka Wambilianga.
Ah, wako hata waisi wengine wako huko tu pia.
Ukawa siku hizi wanaenda factory kuvuna kweli.
Wazungu wachukui kahawa. Wameona wameleta machines bana, ndio zinafanya kazi. Watu wamefutwa kazi bana.
Hata sisi bana.
Yaani tunashangaa hii government inakaa inaajiri mashini bana.
Mimi vitu zinanishangaza huko kwetu, walipea mama yangu nini visindi tatu ya kahawa yenye anafuna.
Sasa
Hata tulienda tulivuna kahawa nini korokoro nne hiyo wakati shilingi 500.
Lakini ndugu yangu kwa hii nyumba ina ya sasa ni miaka 2 mko pamoja.
Huyu ni mke wangu. Huyu anaitwa Magdalene. Anatoka huko nini? Huko Thika.
Oh, Thika. Thika, along Thika Road.
Along Thika Road.
Inafaa mkwenda kama mtoto hapa sasa hii. Yaani mko tu wawili hivi mpaka hata hizi mnaua, mnaweka tu, mnaweka dawa inaua umbu, hakuna hata kitu inalia hapa.
Hata mimi huyo hapo usijali. Hapo siwe na pupa.
Shemeji ama ndugu yangu.
Unakuwa personal bana.
Akongi.
Wewe unakuwa personal. Sawa? Hizo usiingilie. Our family issue usiingilie. Juu mimi bibi yangu ananiambia nini? Pata kazi kwanza. Mtoto atakula nini?
Inafaa mna.
Wewe naona unakuja vibaya. Mke wangu ni mke wangu. I have right to give her pregnant anytime I want. So tumedecide mpaka next year ndio nimtunge mimba. Sawa? And it's not your job.
Unaipisha familia yetu bana.
Naipisha si familia yenu gani?
Unaipisha familia yetu kwa sababu kila mtu kwetu ako na mtoto.
Uko na kazi?
Wako na kazi ama ni kunitegemea mimi kila wakati simu? Hello, hatuna unga, hatuna mboka, tununulie nini?
Wewe Makita,
Watu wanasaa kwa poma, wanasaa lakini hawana kazi. Unasaa watoto wanakuja wanateseka, wanapuka, wanafanana kama wa white. Wewe unataka watoto wangu wateseke? Wache kwanza nipate kazi kwanza. Wache nipate kazi kwanza ni ndio nipeane mimba sasa mtoto wangu akizaliwa anakaa ni kama wa Nairobi, anaongea Kiswahili, si Kiluhya.
yangu.
Mwambie ngozi uko na mtoto ulizaa huko ushago. Mtoto anaongea Kiluhya ni mtoto mtoko. Unadhani nani ajui?
Sasa unataka mtoto wangu ajue English.
Tena atakuwa anaponga English. So unaona tukiwa na huyu we will give pregnant a child who is like a mzungu will talk English.
Mnanionyesha wivu sana yani, na mara mnakaribiana sana.
Inakuumia nini? Hata kwanza ananikaribia kabisa, amenikumbatia hivyo. Now feel sasa. Wewe huwezi tuletea ukiritimba bana. We have right to remove you from this house. This is our house.
Na una support. Unasema unaitwa Makita.
Yes.
Yeah.
Magdalene.
Anti ya.
Magita. Nampenda sana kama ukali ya wimbi.
Niliamua wote mkuwe na vichwa ya box.
Yes, style mpya mpya.
Yaani tunatakanga tu tunakaa vile tunataka. Huwezi kuja kutuaddress.
Yes. Huyu na akizoea hivi tuko na mtoo kwa hii nyumba.
Kama ume injection huyu tabia yako si atakuwa wai. Mbona ananijibu hivyo?
Na unajua tena, wacha nikwambie ndugu yangu, ukiendelea hivi tuko na kufukuza. Ndio tupe freedom.
Kama masaa imefika.
Na utaenda?
Utaenda endelea kuongea.
Ai ai.
Na hii miguu ngumu hivi.
Basi.
Ona sasa. Kwanza toa nini unafanya nini?
Hizi socks hata mara ya mwisho kuoshwa ni lini?
Kama ni wacha nitakuja siku nyingine.
Enda.
Enda kwanza muende mpate kazi. Ndio ukuje kutuletea kierere.
Wambile ngata
Na waambie mke wako aache kuvaa mwafuli.
Wewe peleka kierere huko.
ulikuwa umekuja usaidizi.
Ambie mke wako aache kuvaa mwafuli.
Mwavuli
Unaambia mke wangu anafaa mwafuli, si ndio?
inakuhusu nini?
Unaambia nani? Kuwa na heshima ndugu yangu, sawa? Sawa? Toka uende, sawa? Na usipishe hapa. Chinga sana. Ananiambia ati umevaa mwafuli pepo.
Mwavuli inakuhusu nini? Kwenda huko wewe.
Nenda upike ukali sasa, hata ameenda.
Ngoja niende nipike.
Yokote. Kuna ujinga inaendelea sana. Unapata tu mtu ameshikwa akili na mwanamke. Ati oh, nipepe unga, nipeleke mtoni, nifanyie nini? Hiyo ujinga ni upumbavu na ujinga yenye hana kwa akili. Amepepa kichwa kama kofia. Ati pia unakontroliwa na mwanamke. Juu ya nini? Ish.
Umesahau vile wako alikuambia umuende kwa tinga.
Choma bana, unachoma bana. Oh.
Na leo Wambilianga yako kweli.
Mlianga.
Wambi wambi.
Wambi.
That's why I'm recording.
Au beshiro na kwa mzuri.
Ah, Wambishi. Nachukua time wache. Pengine anapika. Wambilianga.
Majamaa, mko aje?
Tuko hapa. Tuko fiti.
Tuko fiti kabisa.
Sasa ndio tunataka kutonjo.
Ah, hapana ona. Aki leo Timina hapa alikuja jana usiku.
Ati timi na yako.
Wambilianga usikue hivyo bwana. Sasa kama timu na yako. Sio unajua tu na sasa ukali yenye tulichanga.
Leo sasa ni acha Timina yako nashinda na yeye.
Sasa sisi wacha ona wewe kuwa na timu na huko si mtakuwa kitanda. Lakini at least hata unaweza tuwekea TV hatutasikia.
Alafu ni kama amefika tu.
Hiyo Wambilianga ashaanza kuanika.
Acha hizo bana.
Yaani
Kwani amefika saa ngapi?
Si tulitumia wewe. Timina
Wambilianga tu wache hizo sasa mbona oh.
nini
ameweza situweke tu basi hata kani rege basi.
Ona Wambilianga sisi tuweke mareke tukue tunakaa hapo kwa kiti.
Ah.
Alafu nyinyi mfanye maneno yenu.
Hapana bana, hapana bana.
Ndio wewe. Wambilianga sasa unacheka na turuhusu.
Timina hajazoea hivyo bana, anakuanga allergic na watu. Please.
Alaji kiaje Wambilianga.
Tuonane kesho.
Sisi sasa after tumechanga unga Wambilianga kweli leo timu inakuje sasa tutakula aje?
Si basi usimwambie tuletee maji basi tukunywe.
Nita replace.
Uta replace aje Wambilianga na leo tujaenda mjengo ah.
Niko na kiparua. Niko na kiparua nimeitiwa mahali nita replace unga.
Wambilianga sasa timu na sisi Wambilianga Wambilianga
Wambilianga sasa. Oh. Sasa tena amekuwa mzuri kuliko rafiki.
after tumechanga unga.
Mtaachana tu. Wambilianga mtaachana. Rafiki utajua ni wa maana. Wambilianga.
Sawa. DellyB.
Wambilianga.
Na mkono wako ni moto kwani uchi?
Ni uji, ni uji.
Sufuria?
Sufuria, so umeiona? Wambilianga mimi nakunywa.
Unakunywa? We! Huku uko aje?
Alafu niko poa? Nakuona pia wewe umetembelea huku. Mambo inasonga pole pole.
Yaani umeamua uchi?
Leo ni uji tu bwana, unajua sasa asubuhi hii. Niku
Hata sikuwa nakaa sana.
Oh. Ningekuchotea.
Customer ameniita.
Oh.
Unajua kazi ya pota.
Wambilianga nani hamjui? Ingekuwa ugali Wambilianga angetoka hapa aende wapi sasa? Sasa tiji sasa ameona ni uji isha sasa hii ati alikuwa haraka. Haraka ya wapi? Nani hamjui? Leo kimemramba. Mimi hawezi tulia hata ukunywa hata kama ni uji unataka tu ugali. Maluya nyinyi.
Daktari, kuna sindano?
Yes. Shindano ziko. Wewe ni mgonjwa?
Hapana. Unaweza nidungie hii mandazi champs zikufe? Nasikia vibaya kuzitupa.
Na waambianga shida nini? Eh? Mimi na venye aleta saizi sasa unaanza kuakilia kwenye vibaya wewe.
Nasikia vibaya kuzitupa.
We toka hapa. Pumbavu. Toka hapa.
Daktari.
What? Wambia nitatoka nje na we.
Hivi sindano ipite mpaka hapa.
Wambia toka hapa, pumbavu. Angalia huyu. Shenzi sana.
Wambilianga nini?
Pole ndugu yangu, nimekuamkia asubuhi.
Bwana hata nimeshtuka.
Siku tatu sijakulako kitu.
Siku tatu hujakulako kitu.
Ndio ndugu yangu.
Wambilianga. Uja hata uje mahali hujakutanako nayo. Hujakulako kitu.
Ndio ndugu yangu.
Hey.
Nisaidie kwa hata kaunga tu.
Unaomba kaunga. Ona mimi at least ndio nimeamka saa hii na wewe siku tatu hujakulako kitu. Hata mimi naona. Wambilianga. Na hii ni nini? Ni nini hii? Hizi ni kikombe ya uji hizi.
Ndio siku nawa.
Ona sasa. Ati kumbe hakuna.
Mungu ndiye anajua kesho, matatizo hayadumu, atapata jina kwenye mtaa.
Hujakulako kila siku na uji imejaa kwa midomo.
Huyu si ni Harmonize? Wacha nimkute. Hey, Harmonize.
Yes.
Harmonize.
Yeah, brother. Habari gani?
Mzuri.
Yes. Yeah.
Mimi naitwa Wambiliangara.
Ehe.
Umekuja Kenya?
Nimekuja Kenya leo kucheza.
Kumbe najua tunacheza kwa hiyo uwanja na Timina.
Ehe, timu ndo nani?
Timina.
Ehe.
Timina ni mke wangu.
Yes.
Yo.
Yeah, yo. Yeah, ulikuwa vipi? Vipi? Kwema?
Kwema.
Yeah, wataka vipi?
Nataka Timina akue vixen kwa wimbo yako ingine next.
Yeah. Wimbo wangu. Ah, basi sasa si ubaya, mpige simu. Mpige sasa hivi. Mpige.
Wewe ni Harmonize?
Ah, mimi ni Konde Boy.
We?
Yeah. Umefurahi leo kukutana na Konde Boy?
Ndio namba, piga mpigie.
Nimefurahi sana.
Yo.
Eh?
Mteja.
Mteja?
Ah, yo mteja. Wewe unaniletea mtu mwenye mteja hapa. Unataka kuni eh?
Hapa
Kijana. We nyenda unasumbua watu Kenya. We ni mwizi.
hapana. Mimi si mwizi.
Nifanyaje ndugu yangu? We huyu shoga nifanyaje?
Usimuite podcast wako please.
Ehe.
Mimi siwezi tanganya. Tumi alisema anatamani akutane na wewe, afanye na wewe ufixe.
Tingiza mtulinga, tingiza.
We Sipati, sikia breaking news. Yule msee anakufanga tatu tatu amekufa. Amekufa ya ukweli sasa.
Yaani Wambilianga ni kucollect data watu wenye wamekufa sasa.
Eh?
Sasa ni furaha yako watu wenye wanakufa.
Wewe si unajua tu kwa hii mtaa.
Wanaume huku nje wanajituma wanaenda kutafuta kazi, wewe ni kutafuta penye matanga iko.
Sasa si tuanze kuingia huko Monday.
Wambilianga uko sawa?
Wewe utakuwa unakota takataka, mimi napasua kuni. Yaani ona, tujihusishe tu tukasi tukasi ndio watupeko nyama, watupeko unajua tayari ita change kidogo.
Wache nikwambie Wambilianga, kuna ujinga yenye unaifanya.
Hii Januari cha kusinya.
Wache nikwambie, unajua shida yako ni moja. Wewe hakuna kitu unafikirianga ni kukula tu. Ni kukula tu peke yako unafikiria na ni kukula kwa wenyewe. Sasa hapo umefika kwa matanga. Walikuwa wanakuambia watapika huko.
Sasa ndugu yangu,
Wache nikwambie huyo mzee hata hatoki kwa hiyo boma. Huyo mzee hatoki kwa hiyo boma. Ni Nairobi.
matanga itakuwa huko.
Haitakuwa huku Nairobi. Wewe nadhani ni wajinga.
Lakini sisi watafanyia fanyia huko.
Amekuanga tu hapa akikonjeka lakini si wapo.
Si watafanyia huko alafu.
Watafanyia huku, we mwenyewe kanyaga mkuu mpaka Nairobi. Kazi ni kufikiria tu matanga peke yake na ndefu. Uambiliango unazeeka vibaya. We ulikuwa sasa ni furaha venye amekufa, si ndio? Ukule sasa nyama.
Sasa fomu imeharibika.
Ukitaka wafuate wende waulize ati mfomu itakuwa wapi. Wambilianga. Ani uko tu hivi ndugu yangu, hata nadhani breaking news kazi imepatikana mahali, twende tushike line ya mahindi. Wewe unaanza kuniambia hapa ati matanga huo mtu fulani amekufa.
Uniambie nisikaenge tu bure, niletenge kitu kwa meza.
Sasa ulete kitu kwa meza, kuleta vitu za matanga kwa meza ndio faida.
Ni point.
Ni point nini? Toka hapa uende.
Oh, Wambilianga.
Wewe simama hapa. Nini baya?
Nimekuja matanga.
Umekuja matanga wewe ni nani kwa huyu mtu mwenye amekufa?
Mimi ni jirani.
Jirani nini? Wewe unamjua ni tribe gani?
Alinunua shamba huku.
Nimekuuliza ni tribe gani mwenye amekufa?
Ni Mswahili.
Hata hujui. Wewe unakuja tu kazi ni kupepa tu. Nyinyi ndio mnakuchanga na masahani hapa mkipepa na mapaka za kupepa mamandazi.
Yangu sina
Hakuna mali uko na fee structure.
tena fees, school fees.
Yes. Ona tunawapima sana junja iko, mnataka kuenda kukaa kwa matanga.
Mimi nimejitolea kufanya kazi yoyote.
Kujitolea nini?
Ndakuwa naokota uchafu.
Fanya hivi. Kujitolea ni kwenyu. Sawa? Kama ni jirani wako alikuwa mzima ni jirani wako, sawa?
Wanakwambiaga Mungu ndiye anajua kesho,
Move away. Sawa?
Nilikuja.
Move away, sawa?
matatizo yadumu, tapata jina kwenye mtaa.
Kazi ni kukuja hapo unaanza kusema ati ni jirani unataka nini kwa matanga?
Kijana mwenyewe ni mpole, shida zote zamfata yeye, anawaza lini na yaheshimike. Wambilianga, Wambilianga, oh, oh, Wambilianga.
Oh guys, nimepatana mwanafunzi wa KU hapa, wacha atuambie anasomea nini. Unasomea nini bana?
Mimi nasomea ring light and operation.
Wow.
Yes.
Which year?
Niko first year introduction.
Ehe.
Yes.
Hebu tuonyesha watu hii ring light.
Ndio hii.
Guy, unaenda practical?
Naenda practical pale TikTok.
Oh, congratulations. Ma KU wote manze endeleeni jiamini na kile unasomea. Bro yangu hapa anasomea ring light na ringi.
Nasomea ring light operation.
Wow.
Yes.
Tap tap. Sipora. Sipora. Iko wapi sasa hiyo? Hiyo pulp iko wapi hiyo pulp nitengeneze? Sipati. Wewe umekuja kufanya nini huku?
Na wewe pia umekuja kufanya nini?
Umekuja kutengeneza pulp.
Mimi nimetoka kushughulikia mwili.
Sipora. Sipora.
Hello. Nakupenda sana.
Sipati, unaongea na nani?
Naongea na nyanya yako.
Bana sasa tutaingia aje huko?
Unajua niko napika plan, naweza rusha kiatu yangu moja alafu nijifanye naenda kuchukua kiatu.
Basi.
Hiyo ni idea bana. Na hii sherehe by then nimechungulia masufuria zenye wamepikia michele.
Kubwa.
Hawa watu si wamejipanga.
Na hii mchele inakuanga na rangi hii iko pia.
Basi inakaa buraka buraka yellow.
Na nyama nyama ndani.
Ndio hiyo sasa.
Napendanga hiyo.
Nakwambia siko sawa.
Sasa nataka nikuchanue. Tukifika hapo,
Mimi nimepepa nguo ya kubadilisha nikikula nikijiba.
oh, ndio wasijue ni wewe.
Ani unaona nikikula alafu wasinotice na nabadilisha nguo.
Wewe ni mchanja.
Mimi nakuwa mchanja.
Alafu sitaki tufanye kama vile tulifanya kwa ile ingine, ile sherehe tulienda tukajaza chakula kwa na tujasonga kwa sufuria zingine. Tunaweka kidogo kidogo.
Lakini hao watu wanakaa wa Nairobi, hao watu hawa wanakaa wa Nairobi. Alafu unajua watu wa Nairobi makuku zikapa. Mimi nataka leo niende nitunge laini kwa watu wa Nairobi. Sikutanganyi naenda.
Hawakujui.
Habari ndacheza kama mimi. Natumia Kiswahili.
Wanakuanga strict.
Ndatumia Kiswahili.
Wanakuanga strict, wacha nikwambie my brother. Sasa tukae rata na hizo speeches. Na anaongea sahi.
Lakini inanuka mzuri wa. Kumbe samaki pia wamepika bana. Wamepika samaki pia.
Sasa wanapeana masawati, wakimaliza ni chakula.
Ama tufanye hivi tukifika huko tunachangamka ni kama sisi watu wa hapo. Watu wa hapo.
Tupige makelele kelele.
Sipo.
Sipati.
Shida yako ni nini?
Tata yangu anaenda kukula harusi. Tata yangu anaenda kufanya harusi. Na kuambia watu wamejipanga. Makari ile itakuwa inapanga laini pale. Kwanza bwana yake ni kama ako na pesa. Na huyu si mara ya kwanza kuoleka kwa boma yetu. Huyu ni tata watatu akifanya harusi kwa boma yetu. Kwenu sijai sikia hata tu mtu hata wakufanya tu rorasio hii ya kienyeji hakuna.
Wewe utafanya harusi. Wewe utafanya harusi. Wewe utafanya harusi. Utafanya harusi. Look at you. Nothing in front of my eyes. You come and teach tell something which is not good. Which kind of are you? Mtu anaanza kusema ati sister yako atafanya harusi na wewe mwenyewe haufanyi harusi. Hata you don't have girlfriend.
Allah, Allah, Allah.
Ish. Shenzi.
Yes. Ulikuwa unanitafuta?
Nataka tupige biashara Harmonize.
Yes, biashara gani?
Nataka nikuusie Timina.
Timu ni baiskeli, gari ama chihuahua?
Timina ni mpenzi wangu, lakini nataka nikuusie juu nimeona anaweza kufaa sana. Timina nimemfunza vitu mingi, anajua kuosha vyombo, anajua kupalilia miwa, anajua kupanda maponi. Hizi chimumbi anajua kuruhusia hii maponi, viazi vitamu, hii milima hii mountain ya kuunda viazi. Anajua kila kitu. Anajua kufunga ng'ombe, anajua kukamua.
Hapo, toshea hapo. Timina kwani anajiuza ama ni nani?
Eh?
Timina ni mtu.
Nitakupea namba yake.
Wewe, unakuja kunitaka. Unajua unaongea na nani?
Harmonize.
Wewe unajua unaongea na nani?
Konde boy.
Eh?
Harmonize.
Dakika mbili nikupata hapa kupafu wewe. Ati Konde boy, Konde boy. Wewe.
Bas, bas, bas.
Basi nini?
Wewe ndio unapea Timina simu juu smartphone juu uko na masimu mbili.
Basi ziko station. Eh?
Unampeanga simu ya nini?
Sasa tuko vyote kama unasimamisha kwa barabara.
Si nimetamani nikutane na wewe nikuonye.
Sasa if yourself you cannot afford a phone to buy to your girlfriend. Nikipata kuna shida gani? Huwa anataka kubrowse.
Browse nini?
Form ya wazungu.
Browse.
Wewe utampatia nini? Tuko 2025 bro. We need to survive.
Kumbe nyinyi ndio mnaniharibia Timina, si ndio? No wonder agenda, eh?
Sikumharibia, tunamfunza how to live 2025. Unaona? If you cannot make her to survive, then there are so many people outside there.
Na wacha kuniongezea English mingi, umesikia wewe era wewe?
Sasa English itokea wapi? Sasa kama umsaidii, tufanye nini?
Na hata wewe ndio unafanya anaongea mambo ya kushuka kushuka kushuka. Kumbe ni wewe. Unampelekanga saluni gani?
Wewe mwenyewe uko na bibi na mwenyewe usimamie nywele ya bibi yako kushukwa. Do you know how much ana complain? Do you know how much ana complain? Please bro, find a life to take care of your girlfriend or else we have so many people outside here. Watamchunga.
Bora nimekupea uoni. Nisikuone unampea simu.
Mimi ni bouncer. I will teach you a lesson. Hey.
Wambilianga, Wambilianga, oh, oh.
Eh.
Tushikilie na hii bana.
Iko wapi chai?
Wacha nilete chai.
Leta chai. Sawa sawa. Leta chai, leta chai.
Buda.
Aujourd'hui aussi, c'est un autre jour.
Rada.
Le monde part en couille. Non. J'ai du mal à imaginer ce genre de trucs-là. Hein? Hein?
We dogo, ingia chumbani ukaoshe vyombo.
Nimekwambia siendi kuosha. Naenda kucheza PS.
Naenda kucheza PS, si ndio? Wewe na ndugu yako umenifanya mimi mpakasi, mimi mfanya kazi wenu.
Hiyo nguvu ya kunipea kazi umetoa wapi? Na umewekwa na ndugu yangu. Hauna mahali pa kuenda, mahali pa kukaa, na unakuja kunipea kazi.
Ni mimi unaniambia hivyo? Eh? Wacha nizioshe. Kaka, wacha kuniumizia shemeji. Kila siku shemeji anapiga nduru.
Alafu uwe na heshima. Uwe na heshima, uwe mtu mzima ujue. Vitu vya ndani unavileta nje vya nini?
Na kuonya. Shemeji akirudi nyumbani na alama hata moja pahali popote, utakuja kujibu.
Wake up with you in the morning. Show me there's nothing fake to me now. I wanna wake up with you in the morning. Say
Wambilianga.
Karibu.
Sasa mtu mzima tu hii ndio nini? Ndio maana timu na haezi kuacha. Kila saa ni nye. Nye ndio kichwa isome. Mtu mzima unalamba sufuria Wambilianga, hata ungelambia kwa nyumba, watu wanapita huko, mtu mzima tu unalamba na ulimi sufuria. Timi na ataendelea kukupiga mpaka lini? Chanuka, akuchape mara moja uchanuke Wambilianga. Enda ulambie sufuria kwa nyumba.
Mungu ndiye anajua kesho, matatizo hayadumu, tapata jina kwenye mtaa.
Sasa naenda kulamba. Wambilianga sufuria ungewachana. Wacha nijibu.
Kijana mwenyewe ni mpole, shida zote.